Bunge sio kwamba wewe ukiingia mle lazima ukae milele. Nimewaambia unaingia, wengine wanafanya nini? Wanatoka. Sasa nyinyi ndugu zangu wa Kisesa, mlikuwa na mbunge wenu amekaa hapa kwa miaka 20. Sasa miaka 20 si inatosha? Sasa Musa unaingia kesho na wewe ukae 20, tukikutoa tena useme kwa nini mnanitoa? Kwani tulikwambia utakaa miaka mingapi? Hamna maneno ya kawaida. Na niwaambie watu waliokaa miaka 20 sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda, haiwezekani kuwa jipya. Lakini nataka niwaambie siasa hizi zina mambo. Sasa ndugu yangu Mpina, baada tulipoanza mchakato wa kura za maoni na watu wanachukua mafomu, mimi alinipigia simu na namba, unajua masimu haya ukipiga tu na tarehe na saa zinabaki huko. Akaniambia kule Meatu yeye anataka kuchukua fomu, lakini anafikiri Meatu watamuonea. Wakasema katibu wa Meatu ataninyima nini fomu. Nikamwambia hapana, kila mwanachama wetu akiomba fomu lazima afanye nini? Apewe. Mengine yatoka nayo hayo mengine, lakini fomu lazima apewe. Na mimi nikaelekeza apewe na akapewa. Hii ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6 aliponipigia simu, na simu yangu ina rekodi humu. Akachukua fomu alafu akajaza, alafu akarudisha. Na kila aliyejaza alikuwa anatoa 500,000. Kwa 500,000 nazo alitoa, maana huwezi kurudisha hivi. Sasa aliporudisha ikaanza ule mchakato sasa, wilaya, mkoa, secretariat, kamati kuu. Na yeye rafiki yangu Mpina hakuwemo katika wale 7, lakini wala hakulalamika wala hakuhama CCM wakati huo. Maana angelikuwa kweli kabisa ameichukia sana CCM, angehama baada ya jina kutokuwemo, lakini amekaa mwezi mzima. Nadhani alikuwa anatafakari wakati ule akili yake, lakini ilikuwa nzima tu, anajaribu kufikiri. Lakini watu fulani fulani watakuwa walivuruga akili ya Mpina tu, wakamwambia njoo huku tena, wakamwambia ukija utakuwa rais. Mpina ghafla tu. Labda kama urais wenyewe Mpina na nyinyi wenzangu hamujui. Kama kuna kazi ngumu kuipata ni nini? Maana kura zenyewe kuanzia Tunduma mpaka Tarime huyu. Sasa nataka niwaambie ukweli, Chama cha Mapinduzi hakina ugomvi na Mpina. Kwanza sisi ni chama kikubwa. Hatuwezi kuwa chama kikubwa afu tunagombana na mtu binafsi. Haiwezekani. Chama kikubwa sana katika Afrika wanakuja kuuliza nyinyi mnaendeleaje? Sasa waje wasikie tena eti chama kile sasa kinagombana na Mpina. Ah, bwana. Sisi hatuna ugomvi na nani? Na ndugu zake na Mpina, mleeni Mpina kiakili wakati atakapokuwa amekoswa urais, ili aendelee kuwa mtu mzuri na mwanakijiji wa Mwandoya mzuri. Kazi ya kumlea itakuwa ni ya familia na wa majirani zako. Sasa urais hawezi kupata, tunajua, lakini hatumwambii Mpina ukikosa urudi, ni hiari yake vile vile. Akipenda kurudi tutampokea, lakini hatumwambii lazima urudi.
Maana si lazima awe rais, anaweza kuwa mwanachama wa kawaida wa chama chake kipya. Hey, lakini ana kazi kwa maana Mwandoe hapa Kisesa mwenyewe mwanachama wa hicho chama ni yeye mwenyewe.
Sisi ni chama kikubwa sio tu katika Tanzania. Sisi ni chama kikubwa katika Afrika. Katika Afrika hii tunayoijua hakuna chama kikubwa kuliko sisi. Kama kweli kiko chama kingine na chenyewe kilete viongozi tu, wacha wanachama, kama watakuwa hata robo ya hao, hakipo. Na wakileta wanachama wote wa Mbogo wanaweza wasijae wanachama wa vyama hivi. Sasa wanaposema tumeibiwa kura, nasema mmeibiwa na nani? Mko wapi? Maana huwezi kuibiwa wakati haupo. Huo ndio ukweli. Lakini ukizoea kulia utalia tu hata kama hujapigwa. Ni tabia. Hutaki kutafuta sababu za kweli za matatizo yako. Lakini sisi CCM ni chama kikubwa na chenye historia iliyotukuka. Nchi yetu haina dini, lakini wafuasi wetu, wanachama wetu wote na raia wa Tanzania wana nini? Tena sio za Kikristo na Kiislamu, wengine hata hiyo hawana, wana mizimu tu. Lakini na wa mizimu tunaheshimu mambo yao, maana nao ni imani yao. Ila hatuwezi kufanya mizimu ikawa ya serikali, hatuwezi kufanya Ukristo wa serikali, wala hatufanyi Uislamu wa serikali. Lakini tunawalinda wote na tunataka waishi maisha ya pamoja. Gharama za kuvunja amani ni kubwa kuliko unavyozifikiri wewe. Sasa ukitaka wewe kuvunja amani kwa jina la haki yako, kwamba unatafuta haki, sasa ile haki unaitafuta kwa kuvunja amani, na mimi nakuuliza, hao ambao amani imewaweka salama, wakiwa walemavu, wakiwa wanawake, wakiwa watoto, wakiwa wazee, haki yao italindwa na nani wakati wewe unatafuta ya kwako kwa njia haramu? Na yasema haya kwenu kuandaa kujua, maana mnaongoza wanachama wetu na wananchi, si ndio? Sasa mjue mambo hayo yalivyo, maana kama hamjui mtakuwa mnabamizwa au nasema eti bwana. Nasema hivi, nasema eti bwana, sisi wamesema hatujaelewa, lakini eti bwana. Nawaambia chama chetu kinasimamia amani na kiko tayari kukosolewa ikiwa wanasema tunavunja kanuni ya utawala bora, lakini na wao wanaotukosoa tunawaambia msijaribu kutumia njia haramu kuondoa amani, kwa sababu mtavunja haki za watu wengi zaidi. Hizi dunia imeanza kutupa tafasiri nyingine ya uhuru, kwamba mkitukanana sana kwenye mitandao ya kijamii ndio uhuru. Uhuru. Lakini hebu niulize, wazee watuambie, hivi huku katika mila na desturi watoto walikuwa wanatukana baba zao? Walizuiwa na nani? Walizuiwa na utamaduni, si ndio? Walikuwa wanamtukana mama yao? Walikuwa wamejiwekea kanuni tu. Tofauti na demokrasia ya sasa, watoto hawezi kusema baba naye amezidi sana, lazima tupige kura tupate baba mwingine. Hakuna kupiga kura. Hata akiwa mkorofi wanasema baba naye. Hata akiwa mlevi wanasema baba naye, leo tena karudi kayanywa. Lakini hawasemi uongozi wake unakoma ya ubaba. Hapo ndipo tulipoanzia. Sasa unapopanua demokrasia tena, unapokuja kwenye kitu kinaitwa vyama vingi vyama vingi vizuri sana, lakini na vyenyewe navyo vinaweza kuwa tabu sana. Lakini hakuna kitu kisichokuwa na tabu. Jambo kubwa ni kuweka taratibu ili vyama hivi vifanye kazi, lakini kwa kuzingatia katiba na sheria mliojiwekea. Uhuru ni kutoa maoni. Uhuru ni kufuata sheria.
Maana unaweka sheria ambazo zinafanya jamii iishi pamoja bila bugdha, ili kuondoa mtu asimuonee mwingine. Lakini hata kutukana ni kosa la jinai ukisoma sheria za Tanzania. Ukitukana mtu hapo mjini Peramiho atakupeleka polisi. Nini? Kanitukana.
Ndio.
Na polisi hawezi kukuacha, wasema eleza. Alifanyaje? Alisemaje? Mlianzaje? Sheria. Lakini siku hizi ukisoma mitandao, eti matusi ndio demokrasia, eti matusi ndio uhuru. Uhuru wa kutukana. Hapo tumepotea njia. Tungekuwa uhuru wenyewe wa kutukana, tungeutafuta wa nini? Tulitafuta uhuru ili utusaidie kujenga watu pamoja, kuleta amani katika nchi na kusimamia maendeleo yao.